Ulikuwa unatoka wapi muda mchache uliopita?
Hospitali?
Na yule kijana uliongozana naye ni nani?
Simjui.
Unajua kazi ambayo anafanya mumeo?
Mume wangu ni mfanyabiashara.
Anafanya biashara gani?
Nashangaa mimi, haya ndio maisha. Eh? Sasa mpenzi wangu unapiga sana magoti mpaka jana unakupita mpenzi wangu. Eh? Hebu niambie binti, unaitwa nani?
Cindy, tambulishe basi. Sawa. Anaitwa Jessica.
Ah, okay.
Jessica. Anaitwa Lucas.
Wow.
Okay. Uhusiano wetu na wake labda.
Kwa pamoja ni marafiki.
Oh. Vizuri. Katwa chini. Kap, katwa. Sharp. Okay, thank you.
Shem.
Ah.
Wewe vitu hivi vipi?
Hivyo? Ah, hivyo waga nagonga sana. Sema mpaka nikaenda club kule. Unajua kule kwa ajili yako. Bang, right? Bila hivyo huwezi kucheza kule. Sema ipo siku nitampeleka mpenzi wangu naye akamalizia ujana kule. Si ndio?
Siwezi kwenda huko mimi. Sipapendi.
Okay, tuachane na hayo. Cindy. Nimechukua likizo kwa ajili ya kupata muda kushughulikia uchumba wetu haraka na ndoa yetu haraka. Sawa? Yes, kwa sababu hakuna kizuizi mbele ni yangu kutaka kuoa. Okay? Nafasi ni yako mama. Changamka. Huh?
Nikisema nitakuwa narudia. Acha nitazame kitakachotokea.
Ah, jamani, hata mabusu kidogo nini.
Okay, ngoja. Kiduchu basi. Kiduchu tu, mbona hivi bwana wewe?
Cindy? Mbona unaniangusha?
Small.
Mpaka ndoa.
Jamani. Chora chora mgeni ataingia.
Kula kidogo basi. Eh?
Hongera sana mheshimiwa.
Asante.
Mpaka muda huu uko kazini?
Naam.
Inaonekana bado mpaka wakati huu hujui mimi ni nani na ninataka nini hapa. Mimi ni mdau wa elimu. Tulionana siku ile ya ajali, ndio nikagundua kwamba wewe ni mkubwa hapa shuleni.
Ajali?
Ajali.
Ajali ipi hiyo?
Binti mmoja anaitwa Shani aliponusurika kufa.
Ah. Sasa nimekukumbuka. Na hasa hayo mavazi yako meupe.
Vazi jeupe. Ni dalili ya uadilifu nilionao.
Lakini sio wote wanaovaa mavazi meupe ni waadilifu.
Haswa hasa kwa mabiharusi wengi. Wengi wao hawana hadhi wala sifa ya kuvaa vazi jeupe. Shela.
Hilo neno. Unaitwa nani ndugu?
Katumbotele.
Aha. Naam bwana Katumbotele. Unataka nikusaidie nini?
Haja yangu nataka unisaidie niweze kupata walau nafasi ya kusoma hapa shuleni kwako.
Okay. Kwa shule hii haitawezekana. Naweza kukuelekeza kwenye madarasa ya masomo ya miaka miwili tu kufanya mtihani wako.
Huko sitaki. Sintokuwa na faida hata kidogo. Hata nipate A 10. Mimi nimepapenda hapa.
Nimekuambia hapa haitawezekana.
Nataka nikusaidie kitu. Kufukia chimbo kwa kalamu hii. Kufuta uhuni wa kike na wa kiume kwa rangi hii. Kuongeza kiwango cha ufaulu kwa rangi hii.
Falsafa yako sijaielewa.
Matatizo yaliyopo katika shule yako, ukishirikiana na walimu wako mkaweza kuyabadili yakaonekana kwa rangi ya kijani, mtakuwa mmetengeneza ustawi mkubwa wa kiwango cha ufaulu kwa kujifunza na kufundishana.
Ee Mungu mkuu, ukitakase chakula hiki kiwe chenye kuleta uhai na afya njema kwetu sote. Uweza na nguvu ni zako Baba, fahamu zetu na kutaka kwetu kupo chini ya mamlaka yako Baba. Umbariki mwanangu Cheche katika masomo yake, azidi kuwa kichwa na sio mkia. Wewe ndio mlinzi wake wakati wa kwenda kwake na kutoka kwake shule. Ni katika jina la Yesu Kristu Bwana na Mwokozi wangu ninaomba na kushukuru. Amina.
Amina.
Acha Mungu aite Mungu, maana miujiza yake ipo kwetu kila siku.
Mama, karibu chakula.
Wewe anza kula mwanangu. Raha yangu ni kukuona umerudi salama.
Mama, leo nimegundua siri ya mafanikio yangu na mafanikio ya maisha yangu nimejua yanatokana na nini.
Good afternoon. Get seated.
Waliokimbia chimbo waje mbele. Mpelule, Kibatali, Chuki, Jabali, Shani, pita mbele, pita mbele. Baada ya kuvuta mnajisikiaje?
Iko poa. La sana, kila kitu rahisi, masomo rahisi, na pia.
Acha upuuzi, mnafanya vibaya kila somo. Nataka mniambie ukweli, baada ya kuvuta mnajisikiaje? Jabali,
Mwalimu, siwezi kukwambia raha nayoipata. Mawazo yanatulia.
Shani,
Mie inanipa nguvu katika kufanya mambo yangu na pia inanisaidia kulala vizuri.
nani atuambie madhara ya bangi? Kasanga.
Unaweza pata ukichaa.
Mwingine? Lola.
Inakushawishi kufanya maovu bila kujua, pia hupunguza uwezo wa kufikiri.
Pamoja na hayo, yapo mengine mengi.
Lakini mwalimu, hujauliza na faida zake.
Ina faida gani?
Mbegu za bangi ni dawa.
Ujinga mkubwa. Nyinyi mnakula mbegu zake au mnavuta moshi wa majani? Mnawajua hawa? Ndio. Mnawajua hawa? Ndio. Washaurini waache bangi. Wakishindwa, mimi napeleka majina yao kwenye vyombo vya sheria viwashughulikie.
Karibu chakula kaka. Ugali, wali, ndizi, mboga, nyama, maharage, samaki, pia hata mboga za majani zipo.
Subiri kidogo.
Ajabu ya mwanakulwa kuchonga meno kibembe kabila si yake. Haya mwenzangu, we timu gani? Timu masefuria? Maana nakuona una kaptula.
Huwezi kunichagulia maisha. Kuvaa kaptula ni kupenda kwangu mwenyewe.
Kijana, kijana, embu subiri, uliyemfuata kaenda msalani. Embu subiri ninavyompa vipande mume mwenzio. Wewe huchagui, unachaguliwa na Bimkola. Wewe ulifikiri kulelewa kutamwe? Tia akili, mtu mzima we. Lo, hey, halo, umeonjeshwa kalaa kwa kidole kidogo. Sasa subiri utakapojaziwa kiganja.
Halo. Uko wapi?
Nipo hapa hapa jiji la kuishi kwa akili. Kama umefika nisubiri.
Hapa hapafai.
Kuna kidudu mtu hapa.
We kijana, kidudu mtu mimi eh? Eh? Acha matusi hayo. Una hata haya wala hujui vibaya kauzwe. Usokubali nazi wala mafuta. Lione kwanza. Kwa kupenda vya bure tu. Hey, halo! Unalo ilo mzee mwenzangu limekuganda. Ha!
Unaishi na nani hapa?
Naishi na mume wangu pamoja na mtoto.
Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Yuko wapi?
Kwa sasa yupo shule.
Mumeo yuko wapi kwa sasa?
Mume wangu kwa sasa yupo hospitali.
Una uhakika?
Bimkola,
Kipenzi changu. Ah, mbona nirusha roho?
nimekusubiri sana, imebidi nikuvizie hapa maana ofisini kwako.
Yule shoga yangu ana matatizo. Ukimfuatilia ufanye jambo lako lolote. Sisi tukale kwa afya zetu.
Sasa mpenzi wangu, nahitaji kwenda saluni.
Saluni gani hiyo?
Kwa hadhi yako nahitaji kwenda saluni babu kubwa, namba moja hapa mjini, Bitebo Saluni.
Ondoa shaka bebi wangu. Lazima upendeze kwa viwango vyangu na umaarufu wangu hapo bandani.
Lakini hii 20,000 haitoshi, nahitaji kufanya mambo mengi hapa usoni na kwenye nywele.
Taratibu taratibu bebi wangu. Vijana wenzako wasije wakaninyang'anya nikikubadilisha kwa kasi.
Na yakula leo niko hovyo.
Nitakurushia kwenye simu. Lakini nataka turudi bandani nikakutambulishe rasmi kwa baba mwenye banda upo.
Hapana mpenzi wangu, sihitaji kukutana na yule mama.
Basi jioni twende nyumbani nikutambulishe watoto wangu.
Ni jambo zuri, lakini ni bado mapema mno. Unahitaji unifanyie mabadiliko makubwa sana, kisha ndo nije kwako, hata watoto wako wakiniona niheshimu.
Umenikatalia eh? Sijapenda.
Sasa mpenzi, ile pesa utanirushia baadaye?
Ulikuwa unatoka wapi muda mchache uliopita?
Hospitali.
Na yule kijana uliongozana naye ni nani?
Simjui.
Unajua kazi ambayo anafanya mumeo?
Mume wangu ni mfanyabiashara.
Anafanya biashara gani?
Mbona hela zenyewe ziko hizi?
Kwani umesahau? Mchana ulivyokuwa unaondoka si ulichukua 20,000?
Ah, nimekumbuka. Kupenda huku.
Biashara unayoifanya siijui.
Ufikirii kuwa tukio lilofanyiwa kuwa ni baya sana?
Najua.
Sasa wewe unajiweka upande gani?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Ina maana haujui kama nawe upo hatarini?
Ndivyo alivyo, lakini kijana mwenye bidii sana.
Okay, sawa, tutamuona. Kama kutakuwa na tatizo lolote tutajitahidi kulitatua.
Lakini mwalimu, naogopa sana fimbo.
Kama unaziogopa basi ujitahidi kuziepuka.
Lakini narudia tena, mtoto kwa baba hakui. Nimekutengenezea mazingira mazuri ya kupata pesa nyingi. Onyo, huruma na uoga viondoe kabisa kwenye hisia zako. Pesa za leo zinapatikana kiroho mgumu.